Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Hivyo ni kichae, unawezaje kuongea na mimi kama hivyo? Niache huko. Mara kibao, ukija kujaribu tena upuuzi nitakivunja hicho kichwa chako. Ili anaondoka akabadilika na kuwa mbibi. Unawezaje kunipiga? Akakirudisha kibao, ukija kunipiga tena nitakuua. Hicho ni kionjo tu. Mzigo unaanzia chumbani. Huyu ni Ian, mama mwenye nyumba. Hapa alipo amelala anaota leo wachawi wamemtembelea, yani wazee wa kazi, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Wakamkamata na kumlaza chini. Mwanamke akapanda juu yake kisha akaanza kumkojolea huku akicheka. Akashtuka, akaangalia juu, akaangalia kushoto, akaangalia na kulia. Ian akabaki anajiuliza ni ndoto gani hii niliyoiota. Siku zote unaambiwa Mwenyezi Mungu tuonyesha matukio yanayokuja mbele yetu ndotoni, mazuri pamoja na mabaya. Sema wengi wetu huwa tunazipuuzia hizo ndoto. Basi siku inayofuata mida ya jioni anaonekana kuingia ndani binti mmoja akiwa na mtoto wa Ian. Ian anaingia na kusema hii ndo nyumba yangu. Asante mama. Chumba cha Victor kiko wapi? Kipo juu upande wa kulia na cha upande wa kushoto ni chako. Basi wakaenda. Ian ni kutabasamu tu, kweli nimempata mfanyakazi. Walivyoingia chumbani akamvuta, njoo hapa nisikilize vizuri, nipo hapa kufanya kazi. We panya mdogo, ukifanya kazi yangu iwe ngumu, jiandae kufa. Nimesemaje? Nijiandae kufa mara kibao. Hivyo ni kichaa na utakufa. Emvua hizo uniform, safisha na chumba chako na usubiri maelekezo mengine kutoka kwangu. Kisha akasepa. Basi kama kawaida ya wafanyakazi wa ndani, kazi zikaanza. Huyu binti anaitwa Helen, akawa anasafisha safisha pale jikoni na nini, weka mazingira ya jikoni yawe masafi. Na hii ndio siku yake ya kwanza kazini. Akiwa anasafisha maeneo ya sebleni, mara Ian mama mwenye nyumba akaingia. Shikamoo mama. Marahaba, ujambo? Naona upo bize na kazi. Nisaidie kupeleka huu mkoba chumbani. Kazi nzuri eh? Helen akauvuta mdomo huo. Mida Helen anaonekana nje akilisafisha gari la bosi wake. Mara akaingia, akimwona Helen anafurahi kweli. Helen anajionyesha na adabu sana. Ian anafurahi kumpata, ni kumsifia tu. Basi sawa, endelea na kazi yako. Alivyomtegea mgongo tu, Helen kumwagia maneno machafu sio poa. Leo ni weekend, mtoto wa Ian Victor akiwa busy anacheza game, mara anasikia Helen anamuita. Victor akasimama, Helen kufika akamvuta sikio. Muda mwingine nikikuita ukakaa kimya nitakuua. Nenda chumbani uchukue nguo zako na uje ufue hapa, na ukimaliza uje jikoni upike. Ayatoka hapa, akamsukuma. Zifue vizuri, anampiga na ufagio. Lione litoto la ovyo. Unafikiria kisa nimekuja hapa kama mfanyakazi ndio nitafanya kila kazi, nikupikie na bado nilipikie lile mama lako lijinga. Kwanza unajua lilipoenda, maana nina uhakika limeenda kujiuza. Tena fua haraka, unatakiwa ukapike. Anampiga na ufagio, mfanye haraka. Baadaye Victor anaosha vyombo jikoni, tena vitakate vizuri. Mama kaingia, mtoto wangu anafanyaje jikoni? Wameambiwa wajifunze, ndio maana namuelekeza. Mbona kama analia? Ni sabuni imeingia machoni. Basi kuwa makini Victor, endelea kuosha. Akatoka. Kwa nini unalia? Ili yule mpumbavu ajue. Osha huko, osha vizuri. Anampiga na ufagio. Leo hii nikatembelewa na rafiki yake, wakiwa wanapiga story, anasema nimemleta mfanyakazi mpya, ngoja akuletee kinywaji utampenda. Helen akaleta kinywaji. Mambo Fida. Akashangaa, umeniita jina langu? Samani, hemu irudisha hii juice na uniletee maji. Helen akasonya, naomba uinywe hiyo juice. Kisha akasepa. Fida akamfukuzia, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Hivyo ni kichae, unawezaje kuongea na mimi kama hivyo? Niache huko. Mara kibao, ukija kujaribu tena upuuzi nitakivunja hicho kichwa chako. Ila anaondoka, akabadilika na kuwa mbibi. Unawezaje kunipiga? Akakirudisha kibao, ukija kunipiga tena nitakuua. Fida akabeba viatu mbio mpaka nje, mbio kama zote. Mali ikatokea tena, Fida ni kelele, likaanza kumuita Fida ni mayowe, likabadilika tena na kuwa Helen. Helen ni kucheka tu. Fida akabeba viatu tena, akaviona ni vizito akavitupa, akaanza kuhangaika hapo getini. Helen ni kucheka tu. Fida akara na mia, kisha Helen akapotea. Akatokea jikoni, mara yeye naye anafika na kumuuliza Fida yuko wapi? Nadhani alipigiwa simu ya dharura, maana alitoka haraka na kwa wasiwasi. Wewe unafikiriaje, natakiwa nimtafute? Hapana, mwache tu kwanza atulie. Basi sawa, endelea na kazi zako. Kisha akatoka. Helen akaukunja uso huo kama amemeza chura. Fida akiwa kwenye gari anaondoka, mara tena nyoka ikamwangukia humo kwenye gari. Fida ni kelele tu. Victor, we Victor, ndio dada Helen, njoo. Akageuka na kuwa paka mweusi. Victor kufika na kuta ni paka, akapiga kelele, mama nyau, akakimbia. Paka ikapotea. Mama kufika hamna kitu. Yuko wapi? Alikuwa hapa. Helen naye akaja. Nimesikia Victor akisema nyau nyau, lakini sijamuona. Victor, hapa hamna nyau, njoo chumbani nitawanyoosha. Baadaye Fida simu inaita, akapokea, ni Ian. Anasema embu fikiria. Victor anasema ameona paka ndani na unajua kabisa tukae na paka humu ndani, na hata Helen pia hajamuona. Fida anasema huyo Helen ndio paka, huyo binti yako ni mchawi. Fida, usimwongelee vibaya binti yangu. Sawa, ila nilishakwambia. Mida ya usiku Ian amelala chumbani, ile ndoto ikamrudia tena. Yupo na binti mmoja anampa maelekezo. Ghafla akabadilika akawa ni yule mchawi na wale wanaume wawili wakamkamata na kumlaza chini, alafu mwanamke akapanda juu yake kisha akaanza kumkojolea huku akicheka. Leo mida ya mchana Helen anaonekana kuingia uani na kikombe, akayachota maji ya uani kwenye kikombe kisha akatoka nayo. Muda huo Victor na mama yake wao wapo sebleni. Mama yupo YouTube anaangalia angalia comedy na nini, mara akamuona Helen anapita na kikombe chake, akampuuzia, akaendelea na komedi zake ni kucheka tu. Helen akaingia mpaka jikoni.
Akafungua rice cooker akayaweka yale maji ya uani, kisha akasema mtakula uchafu wenu wajinga nyie. Kile kikombe akakitupa, kisha akafungua bomba akawa ananawa. Akaona itosha, akachukua na sabuni kabisa, akajisugua kweli kweli, kisha akanawa. Basi baadaye, baada ya chakula kuiva, mama na mtoto wake wanaonekana wakila mezani pamoja. Hakikisha unakimaliza chakula chako sawa. Kisha akamuita Helen na kumwambia kuwa nitasafiri kwa siku chache. Victor kusikia hivyo akasema mama, naweza kuja na wewe? Mama akagoma. Asubuhi Victor anajiandaa kwenda shule, Helen akaingia. Victor, ndio dada Helen. Nani dada yako? Sasa nisikilize, mama yako kaenda kujiuza, kwa hiyo mimi ndio kiongozi na hii nyumba ni yangu. Ehe, unajiandaa kwenda wapi? Kwenda shule. Hili toto nilizezeta, mimi sio zezeta. Mara kibao, vua hizo nguo haraka na uje jikoni upike. Baadaye Victor anaonekana yeye ndio akifanya usafi jikoni, akifagia fagia na nini. Baada ya kumaliza akozoa uchafu wake na kuweka kwenye dustbin. Baada ya kumaliza kufanya usafi jikoni akahamia sebleni, akawa anapapiga deki. Muda huo Helen kalala hapo sebleni. Victor alivyochoka akaamua naye ajitupie apumzike. Helen kushtuka namuona Victor kalala, akamka akachukua deki akaanza kumpiga naro, kisha akampa endelee kudeki. Mida ya usiku Victor akiwa amelala chumbani, Helen akaingia ameshikilia kisu na bakuli, akaanza kujiuliza sijui ni mchome, akafikiria kisha akamwagia maji. Victor akakurupuka akasimama kitandani. Sasa sikia, tunaenda kupata mgeni, sitaki kusikia sauti yoyote, la sivyo nitakuua. Unanisikia? Ndiyo. Kisha akasepa. Basi akamuingiza mgeni ndani. Unaendeleaje Beni? Beni akashangaa, unanijua? Mimi naitwa Helen, ni mfanyakazi hapa. Sawa, dadangu ameniambia amesafiri, lakini umelijuaje jina langu? Mchawi kama mimi najua kila kitu. Beni akapuuzia tu. Nisi Victor bado hajatoka shule. Ndiyo. Je, unahitaji chakula? Hapana, nipo vizuri. Mida ya usiku Beni amelala kwenye sofa, Helen akaja akaanza kufikiria sijui ni mnige, kisha akamwamsha. Tangia umekuja hujala chochote, je una njaa? Hapana, chakula changu ni kitamu. Helen, mimi sina njaa. Akapiga magoti, tafadhali kula chakula changu. Beni ikabidi awe mkali. Na Victor yuko wapi? Helen akamsonya kisha akasepa. Beni anaingia chumbani kwa Victor na pakuta ni giza, akawasha taa. Anashangaa kumwona Victor kalala kitandani. Kumwangalia vizuri amekatwa kwenye mishipa. Mara Helen akaingia, halikuwa hivi tangia asubuhi. Beni akabaka akatoka chumbani. Nilijua sasa hivi utakuwa umeshakufa. Litoto lijinga kweli, akampiga kofi. Beni akaanza kuhangaika kumpigia simu Ian ili ampeleke Victor hospitali. Helen anasema muda ushaenda, labda kesho asubuhi, napo kama atakuwa bado yupo hai. Hivyo ni kichaa, akamwasha kofi. Umenipiga kofi utaona. Ile bado anafoka akapulizwa. Beni chali. Hilo ni kama onyo, uwe na usiku mwema. Anaamka asubuhi anajikuta nje kavulishwa nguo na zimetupwa chini. Beni akabaki anashangaa na ziangalia tu zile nguo. Kuangalia pembeni anamuona Victor naye kalazwa nje. Noma sana. Beni akapandwa na hasira akasongesha ndani. Wakati huo ndani Helen anafanya ibada zake za kichawi. Beni akazama na mkuta yupo bize. Helen, umetufanya nini? Emkaa kimya na ukanisubiria kwenye chumba cha Victor. Oh, kwa hiyo wewe ni mchawi? Leo nitakupiga. Mara akagandishwa. Kuanzia sasa utakuwa ni zezeta. Na nenda nje kamlete Victor. Akiendelea na ibada zake. Baadaye Helen anaonekana kutoka nje na bakuli lenye maji na kuliweka chini. Kisha akaivua nguo yake ya ndani akailiweka kwenye yale maji na kuikamua kabisa. Kisha akasema sitawashughulikia tu bali mtakula hadi uchafu wangu. Kisha akaingia ndani. Baadaye anaingia chumbani na vikombe viwili akaviweka kitandani. Nitakaa ndani mpaka nitakapojua ni wafanyaje. Victor, ukitaka piga kelele ila hamna atakayekusikia. Na kama unavyomuona mjomba wako nimemshughulikia ipasavyo. Mara honi getini. Tela gani tena huyo? Akatoka chumbani. Ikabidi tu wanywe walivyoletewa, hawana jinsi. Helen kutoka nje akutana na nguo za kina Beni alizowavulisha usiku na kuwalaza nje. Akazipoteza, akacheka na kuelekea getini. Akafungua geti. Karibu mama. Asante, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Vipi kuhusu kila mtu? Wote wazima. Karibu Madam Fida. Fida anajichekesha tu. Unaendeleaje? Vizuri. Basi wakaingia ndani. Ndani Fida anasema nilishakwambia sikai kwa amani kwako, lakini unanileta tu. Helen akala magoti, ni kwa sababu yangu. Kama nilikukosea nisamee. Fida anashangaa, tafadhali nisamee. Jamani, hata sio wewe. Fida anavunga, sitaki kupoteza kazi yangu. Usijali, wewe ni mfanyakazi bora. Fida ndo aamini. Ayatuletee vinywaji. Basi akaenda. Alivyoingia jikoni akamimina juisi kwenye glasi mbili. Akakoa na kutema makozi kwenye glasi ya kwanza. Akakoa tena na kuyatema kwenye glasi ya pili. Kisha akazikoroga glasi zote mbili. Hakutosheka, akajishika puani. Kisha akakoroga kwenye glasi ya kwanza, akakoroga na kwenye glasi ya pili. Kisha akazibeba glasi na kutoka. Akawaletea. Glasi ya kwanza akampa Fida na ya pili akampa bosi wake. Je, vipi niwapikie chakula? Wakashadadia pale. Lakini Fida hana amani kabisa. Fida, tatizo nini? Fida anasema huyu binti sio wa kawaida. Yeye akaanza kucheka, kwa hiyo ni mchawi au yupo kama popo? Ni kucheka tu. Kisha akanywa ile juice. Getini anaonekana mwanamke mmoja akiingia na kufunga geti. Huyu ni mwalimu wake na Victor, na kama ilivyo kawaida ya walimu hupenda kuwafuatilia wanafunzi wao. Sasa zimepita siku kadhaa Victor hajaenda shule. Mwalimu amekuja kujua tatizo ni nini mpaka Victor aonekane shuleni. Wakiwa wametulia wamekunywa juisi zao, mara mlango unagongwa. Karibu, mwalimu akaingia. Wewe ni mwalimu wake na Victor? Ndiyo, njoo ukae. Mwalimu akakaa. Fida akauliza Victor yuko wapi? Si wameshatawanyika? Ndio maana niko hapa, hatujamuona Victor shuleni siku kadhaa. Mama akabaa. Helen, abe mama, hawajamuona Victor shuleni, yuko wapi? Alirudi amekatwa hivyo nikamlaza chumbani. Mama akawaka. Fida wapigie polisi, mtu asitoke. Fida akawapigia. Ehe, ilikuwaje? Nilimkuta getini kazidiwa nikamuingiza ndani, lakini si Beni yupo? Ndiyo, ila alikuja kama zezeta. Mwalimu Akaanza kuomba, Fida ni kuitikia tu amen. Mara Helen akaanza kuyumbayumba, akageuka kuwa paka mweusi. Fida mbio akatoka nje, mwalimu akabaki anaomba tu. Fida akiwa anasubiri nje, mara mwalimu naye akatoka. Fida anasema yule binti atamuua Ian na mtoto wake. Mwalimu anasema hapana, haiwezekani, najijua mimi ni nani na Mungu ninayemwabudu. Yule binti ni bibi mchawi, nisubirie na kuja. Eti nikusubirie? Siwezi kukusubiri. Ile anatoka Fida naye huyo yupo mbele. Ian akawaleta sebleni, fungo zangu za gari tuwapeleke hospitali. Mwalimu yuko wapi? Amekimbia. Fida amemfuata. Sawa, mwangalie Ben, usimruhusu asimame. Victor mwanangu, nisubiri na kuja. Nyie wawili ni bora mnyamaze. Mara mwalimu akaingia na maji ya baraka. Fida naye nyuma. Si ulisema amekimbia? Mwalimu ni kuomba tu. Polisi naye akafika. Helen akaanguka na kubadilika kuwa paka. Ian ni kelele, kisha akapotea. Ben uzezeto akamtoka. Ben upo sawa? Ndiyo nipo sawa. Mwalimu akazidi kuomba tu. Yule bibi akatokea kidogo akachane. Mwalimu akazidisha maombi, yule bibi akaishiwa nguvu. Officer, ndio madam, mkamate sasa. Una uhakika? Ndio ana nguvu tena, mkamate. Madam upo chini ya ulinzi. Polisi naye muoga. Madam unanisikia? Upo chini ya ulinzi. Na huo ndio mwisho wa filamu yetu ya The Evil Maid. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.